Ni siku chache tangia Fid Q aanze kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu aliposti DM ambayo alitumiwa na Chino Kidd akiomba kwamba bro, naomba utokee kwenye nyimbo yangu kwa sababu kuna nyimbo moja ya mapiano ambayo nimeiandika, kila nikiisikiza naona wewe unafiti pale. Kwa Fid Q alishindwa kwa sababu chini, of course Chino kwa kipindi hiki ni kama tunaweza tukasema ni mwamba wa mapiano kwa hapa kibongo bongo, kwa sababu ngoma zake nyingi sana zinapigwa kila sehemu, zinapigwa club, zinapigwa kwenye vituo vya redio mbalimbali, vituo vya TV, kwenye masherehe na kila sehemu, na kuna maneno ambayo yamekaa mbele kwenye midomo ya watu. Kwa hiyo ukisikia neno Chino Wana Man, Chino Wana Man, Chino Wana Man, utakuta kila mtu anaijua hiyo. Kwa hiyo ni upepo ambao Chino Kidd of course ameupata. Of course rapa Fid Q hatujai muona kwenye amapiano yoyote. Kwa hiyo Chino Kidd, Chino Wana Man, Chino Wana Man ndio anakwenda kumpigisha amapiano mkali wa hip hop kutokea kule Mwanza Mwanza, Fid Q Ngosha huyu Farid Kubanda. Kitambo sana kwenye ngumu nyeusi, na huyu ni mgumu na huyu anafanya hip hop kweli kweli. Kwa hiyo kitendo cha Chino Kidd kum approach ayatokee kwenye ngoma yake ambayo ni ya mapiano kilizua mjadala mwingi sana mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo attention ya mitandao ya kijamii kwa sasa ni kuona hicho kitu kinatokea. Kwa hiyo na masaa machache yaliyopita jioni ya siku ya leo, Chino Kidd kupitia official Instagram account yake ameposti video ikionyesha yupo yeye na Fid Q, alafu tayari wapo design kama wanashoot video, kwa sababu last week nadhani Fid Q mwenyewe aliposti kupitia kwenye ukurasa wake na akadai kwamba tupo studio. Aliposti picha yuko na Chino Kidd afu sehemu fulani hivi ya upoaji kama studio, afu akaandika studio session. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajua kabisa kwamba Fid Q anakwenda kuimba amapiano. Na mapema leo tayari tumeona Chino Kidd kupitia Instagram ameposti kionjo cha ngoma hii ya mapiano, na tunamuona pale Farid Kubanda Fid Q Ngosha akidesign kama aki appreciate yale mapigo ya mapiano ambayo yanapigwa. Sisi hatujui, huenda Fid Q naye ameimba mapiano ama amesalia kwenye ngumu nyeusi, ngumu kubana, ngumu za kutokubana. Hizi ni ngumu nyeusi, ugumu hip hop nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatujui nini kitatokea, hatujui Farid Kubanda ataimba nini, lakini tunaamini kwamba ataapia kwenye amapiano. Na of course amapiano, ukianza amapiano ili ngoma iendelee kunoga, basi ni mwendo mdundo wa amapiano. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Farid Kubanda huenda amepiga amapiano na ngoma hii inaonekana inaachiwa hivi soon. Kwa hiyo huenda hii imekamilika, lakini hivi vikani vipande tu vya promotion kutega attention ya watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusubirie kuona Farid Kubanda akiimba amapiano ama tushuhudie Ngosha akicheza amapiano. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa na Chino Kidd ameprove kupitia Instagram account yake na ameposti video kidogo, video fupi. Kwa hiyo sisi kama wadau tukae kwa mkao wa kula, tukae mkao wa kusikiliza amapiano, tukae mkao wa kusikiliza hip hop amapiano, ngumu nyeusi amapiano. Kwa hiyo mimi nakukaribisha tu, na pindi pale itakapotoka sisi kama DOLLARS TV tutahakikisha tunaichambua na kuiweka kwenye YouTube channel yetu. Kama bado huja subscribe, itakuwa ni vyema sana usubscribe na uturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari hizi pindi zitakapotolewa. Ebana, mpaka hapa sina la ziada, nachoweza kusema endelea kuwa nasi ulipo, nasi tupo DOLLARS TV.